Movie inaanzia maeneo ya kaburini. Mama ameenda kujitoa kafara kwa ajili ya utajiri wa watoto wake. Mama anaingia ndani ya geneza. Shoga yake akamwambia, asante sana mama, tutaonana muda sio mrefu. Ng'amba anaweka mikono juu akasema, nataka pesa, nataka pesa imininike hapa. Akiwa anasema hayo maneno kweli pesa ikamiminika pale ndani ya geneza. Mama akaondoka zake, mwili ukabadilika kuwa ni pesa. Ng'amba akaanza kusema, mama asante sana, mizimu imekubalia, lakini kuna masharti napaswa nikuambie. Mizimu imenipatia sahi kama tunavyoongea. Watoto wako watakula zile pesa, wataolewa vizuri, watazaa watoto wazuri, watanunua gari, watatunza pesa mingi sana zitaenda kuongezeka, lakini watakula ndani ya miaka 15. Baada ya miaka 15 watakufa. Sasa shoga kalalamika, haitawezekana, mbona kusema hivyo mapema? Mama amejitoa kafara kwa ajili ya watoto wake, unasema baada ya miaka 15 watoto watakufa. Sasa ilikuwa ni ngumu kuelewa. Finya ino subscribe ikishaguza alama ya kengele alafu tukaanze na movie. Huyu binti anaitwa Ebube, alikuwa na mama yake. Mama anasimama ghafla. Mama, mbona ni kama umechanganyikiwa, kipi kimetokea? Hapana, muda wangu umefika tu, naomba niondoke. Mama, unaondoka kwenda wapi? Mama ananyosha mikono juu akasema anahitaji mvua ya baraka. Baraka sasa haraka haraka mvua ikaanza tu kunyesha haraka haraka. Binti anasema mama, unaenda wapi? Mwanangu, hakikisha watunze vizuri watoto wako kwa sababu mimi naondoka. Ghafla mama katoweka. Ebube anashangaa sana, kipi kimetokea? Mama, mama. Ghafla anakurupuka kwenye usingizi. Kumbe Ebube alikuwa amelala, hizi ni ndoto. Huko nako pande wa pili sasa tunaona mama akiwa anatembea, akiwa anasema muda wangu umefika. Mwanangu, naomba tu mimi niondoke. Lakini mama anaongea maneno mwenyewe, inaonekana kwa kuna sema nataka kuwahi. Ghafla Ebube akaja chumbani kwa mama yake akaikuta karatasi imeandikwa, hongera wanangu, mimi naondoka, lakini nimehakikisha tu nitawatunza vizuri. Sasa Ebube akaona tu ni ngumu, ikabidi aende kuambia sasa madada zake kuwa mama ameondoka, akaacha hii karatasi ndani chumbani mwake. Haitawezekana, eti mama ameondoka. Ghafla mama kaja kwa shoga yake akasema, nimekubaliana na masharti, nataka tu mimi niondoke niende, watoto wangu wapate pesa, watajirike haraka haraka. Mama, umekubaliana na hivyo? Ndiyo, nataka mimi niende kwa sababu naona tu ninawatesa watoto wangu, nataka wapate pesa ziwatunze zaidi. Sasa huku nako upande wa pili, baada ya siku moja watoto wanamtafuta mama yake, lakini hakuna mafanikio yoyote. Huyu Ebube kwa sababu alikuwa anampenda mama yake, akaja kwa mganga akamwambia kuwa siku imeisha bila kumpata mama yake. Sasa mganga akamwambia, mama yako ameshajitolea kafara kwa ajili yenu ndio mpate pesa zaidi. Haitawezekana, tupate pesa kivipi? Anamwangalia kiganjani akasema, mama amekubaliana naye kuwa wewe ndio utawatunza watoto wako, ameondoka, ameenda, mwili yake umebadilika kuwa pesa, atawatunza. Ghafla anarudi pale nyumbani. Haitawezekana, inawezekanaje? Mama amejitoa kafara kwa ajili yetu. Hapana, mimi sikubaliana na hivyo nasema. Ng'amba anashangaa sana, huyu ni kaka wa mama yake, yani ni mjomba wao. Wakiwa kwenye mitikesa kumtafuta mama yao, sasa alipofika hapa nje kidogo akamkuta shoga yao akasema, mama, mama, naomba tu unisaidie kujua mama yupo wapi. Unajua tunakuchukua kama wewe ni mama yetu. Unajua ulikuwa rafiki sana na mama yangu. Nataka tu unisaidie. Munyamanze. Niko na mama yenu. Mama yupo wapi? Ako ndani ya gari. Ebu mkaeni hapa tuongee. Mama hako ndani ya gari, mama ako kwenye hili begi. Umesemaje? Si mama ako kwenye hili begi. Haitawezekana. Begi inaweza beba mama na yule uzito wote. Haitawezekana. Ebu tuonyeshe tuone. Mama ako ndani ya begi. Haitawezekana. Walikuwa wamelalamika. Mfungie muone, mfungie muone. Walivyofungua kaona ni kibunda sana, ni pesa mingi zimejaa begi. Haitawezekana. Inawezekanaje kuwa mama ndiye amebadilika kuwa hizi pesa? Mama yenu amejitolea kafara kwa ajili yenu, anataka muishi kwenye maisha mazuri. Haitawezekana. Vipi sasa? Alianza kuhadisia sasa, akamwambia story ilivyokuwa. Mama amekubaliana na mizimu kuwa atajitolea kafara yeye mwenyewe, alafu nitapewa pesa. Hizo pesa nitakapopewa nitaziwaletea nyinyi, mkule haraka haraka, mshibe, mfurahie maisha, mnunue mandinga na nini. Ikiisha sasa mama atakuwa ameondoka, yani mizimu itakuwa imempokea, mwili wake utabadilika kuwa ni pesa. Mama kweli kama tulivyoanza, anaingia ndani ya geneza, Ng'amba anaweka mikono juu, akaitisha pesa pale haraka haraka, pesa zikamwagika ndani ya geneza. Yaani mwili wa mama umebadilika kuwa ni pesa. Pesa mingi, vibunda vya kutosha kweli. Unaweza kula lakini wewe huwezi maliza. Sasa alivyomaliza akasema watakula zile pesa, lakini baada ya miaka 15 hakikisha mwaka wa mwisho wote mabinti watatu watakufa, alafu waende sasa waendelee maisha na mama yako huko alikoenda. Haitawezekana, eti atakufa. Mizimu imesema kuwa baada ya miaka 15 watakufa. Kuanzia siku utakapowapatia hizi pesa mikononi, waendelee tu na maisha, lakini baada ya miaka 15 watakufa. Mama analalamika, haitawezekana. Ng'amba akasema nyamanza, niongee na mizimu. Ikampa ujumbe ya kwamba kuwa baada ya miaka 15 watakufa.
Walivyosikia hivyo sasa, Mike ameweza kusema, wakamchukua pale wakamniguza. Sema eti tutakufa baada ya miaka 15, haitawezekana. Ebube anamuniga pale, kamunyonga kamunyonga kweli, lakini wengine wakaja tu kumsaidia. Madam akayuka pale haraka haraka na kukimbia tu akaingia ndani ya gari. Ebu simama hapo, simama hapo. Ebube unafanya nini? Mama ametuachia pesa na wewe unataka tunataka tukule hizi pesa. Wewe unataka mimi nikufe baada ya miaka 15? Haitawezekana. Siwezi kula hizi pesa. Analichukua bege pale sasa wakaanza kugombana. Vipi? Mama amekubaliana na mizimu kuwa tutakula hizi pesa. Mama amejitolea kafara kwa ajili yetu. Kwa nini wewe unataka uondoke na hizi pesa wewe mwenyewe? Hapana, sitaki niondoke na hizi pesa. Nataka nirudishe hizi pesa, wanirudishie mama yangu. Haitawezekana. Mama ameshakufa na unamrudisha kiaje? Tunataka hizi pesa. Bora tufe kwa maisha mazuri kuliko kufa kwa maisha mabaya sana ya kimaskini. Ebube anachukua pesa akasema, kama unanitaka nifuate nikuonyeshe. Sasa Ebube akiwa anaondoka ghafla anakutana na wajambazi. Wanasema kipi kiko hapa ndani? Mwamba alivyoangalia ndani akaona ni pesa. Nasema pesa ziko hapa ndani bwana. Ebube okota hizo pesa haraka haraka. Ghafla sasa Ebube alikuwa na nguvu, akamnyang'anya bastora, akampiga bastora mmoja. Mwingine akakimbia. Movie imeanza ikiwa ni ya moto. Huku pande pili wanalalamika, Ebube ameondoka na zile pesa. Zile pesa mama ndiye akatuachia kwa ajili yetu, tuone kama tunapata maisha mazuri. Mjomba, sasa ni kama Ebube ameondoka nazo. Mjomba anasema haitawezekana. Mama alikuwa sasa na mipango ya kuondoka awachie pesa. Yaani hakuniambia hata mimi mjomba, mimi kaka yake, mjomba wenu. Haitawezekana. Lazima Ebube alete ile pesa. Ikabidi agize pale nguo ya Ebube aondoke nayo pale kilengeni, aone kama anaweza fanya ujinga pale au uchawi. Akaleta zile pesa. Alipofika pale akasema, Ebube, lazima urudishe hizo pesa. Najua hujaguza hata na shilingi 5. Nataka ulete hizo pesa. Ilikuwa ni ngumu sana. Movie inatuleta huko nako upande wa pili. Wadada wa Ebube wamekuja hapa, yani wadogo wake, wakasema haitawezekana. Tunataka zile pesa. Ebube anasema haitawezekana, siwezi kuwapa hizi pesa. Haitawezekana, tunataka hizi pesa. Ebube anasema haitawezekana, mimi nataka nipeane hizi pesa nimrudishe mama yangu. Nampenda sana. Ebube alikuwa na bastora, akawa anataka kumpiga kichwa huyo madam. Ghafla polisi ikawa imefika eneo la tukio, ikasema nani akakupa ujasiri wa kutunza bastora? Mama anasema upeleke mahakamani, upeleke mahakamani. Nilikuwa najaribu tu kujilinda mimi mwenyewe. Simama tuondoke na wewe. Sasa ikabidi Ebube sasa apelekwe pale gerezani. Walivyofika hapa sasa huko nako upande wa pili, wadada zake wakawa wanasema lazima arudishe zile pesa. Waliposikia habari kuwa sasa amepelekwa jero, ikawa sasa ni story ya huzuni sana. Ebube gero ni kukumbuka tu vile alikuwa anaishi na mama yake. Movie inatuleta upande wa pili. Mjomba akawa anasema amerudisha pesa. Hapana, bado hajarudisha pesa, atarudisha, msijali. Tunataka zile pesa. Mama alikuwa anataka tuishi kwa maisha mazuri, lakini ni kama tu anataka kuzila yeye mwenyewe, haitawezekana. Binti akaondoka pale kwa yule mama ambaye ni shoga ya mama yake, akasema naomba tu mtoe gerezani. Akasema nitakufanikisha tu kumtoa gerezani, lakini zile pesa hamutazila bila kuweka amani kati yenu. Muda sio mrefu sasa madam akakubali, akaenda tu akamtoa jero. Alivyokuja hapa sasa kaongea na mjomba wake akasema, mjomba, sitawapa hizi pesa, haitawezekana. Na hakikisha tu mama arudi kwenye hali yake ya kawaida. Mimi nataka kumwona mama yangu akiwa mzima. Walivyoona anawachezea wakamshika pale, wakamfunga na kamba, wakamupeleka. Tunataka utuonyeshe wapi pesa zilipo, umeweka wapi pesa? Anasema muniache, siwezi kuwapa hizi pesa, nataka mama yangu akiwa mzima, sitaki nile mwili wa mama yangu, haitawezekana. Ikabidi ampeleke kwa mganga. Waliofika kwa mganga, kweli mganga akiwa anaangalia kaona tu aliyewekwa ndani ya wheelbarrow ni Ebube. Mganga kauliza, kwa nini mko na tamaa? Unataka kula mwili ya mama yenu? Haitawezekana, muachane, mumwache hapo Ebube. Ikabidi aondoke haraka haraka sasa mganga amsaidie Ebube. Walivyoona haitoshi, ikabidi waagize pale mshikaji aende tu kumteka Ebube, alafu awe anamnyanyasa sana, aseme ni wapi pesa zilipo, kwa sababu Ebube alifisha pesa sehemu mbali sana. Sasa nasema mimi niende nifanye hiyo kazi, enda ukafanye hiyo kazi haraka haraka. Sista yake mwingine sasa ikabidi aje hapa kwa mganga mwingine kutafuta ajue sasa ni wapi pesa zilipo. Mimi nataka pesa, nimekuja na kuku, nataka niiweke, na kesho nitakuja na mbuzi. Nataka tu nijue ni wapi pesa zilipo. Na wachilia hii kuku, kesho nitakuja. Akaiweka pale sasa kilengeni. Alivyorudi nyumbani akawa anakula chakula. Wanasema mimi naona tu hakuna haja ya kunyamanza. Ghafla sasa Ebube akawa anakuja. Akasema kama unanitaka, hebu nisogee nikuonyeshe. Nikumwage ugongo. Mimi nakumwaga ugongo. Wakiwa wanaongea hivyo sasa kuna kinyago kikatokea kinasema, Ebube, rudisha hizo pesa, wacha wale wadogo wako wanataka kufurahia. Ebube anasema haitawezekana, na kuheshimu lakini sitafanya hivyo. Usipofanya hivyo mimi utaniona. Aliyelikoroga sasa ni sister yake. Ghafla kile kinyago kikamupiga kitu mguuni pale, akadondoka chini, akasema haitawezekana, mimi sitapeana hizi pesa. Wakaona aha, lazima useme ni wapi pesa zilipo. Ebube sasa kuanzia hiyo siku alikuwa anatembelea kigurudumu cha miguu, alikuwa mlemavu. Alivyokuja pale kwa mganga wake, mganga, Naomba unisaidie, madogo zangu wanataka kula mwili wa mama yangu, na mimi nampenda sana mama yangu, namtamani arudi kwenye maisha yake. Nisaidie, siwe natembelea hiki kigurudumu kwa sababu siwezi pambania mama yangu nikiwa mlemavu. Mganga anamwangalia kweli, binti akamwambia nisaidie tu, mimi nitakusaidia. Mganga anafanya mambo ya uchawi pale sasa, akiwa anafanya mambo binti anaumia sana, lakini akapona akiwa amesimama anatembea kwa miguu yake miwili. Inabidi wapige ishara ya kushukuru mizimu kwa sababu imemsaidia. Hakuna shukurani pale, hakuna nini. Sasa mama anasema ondoka hapa, lakini hakikisha utoke huku mtaani kwetu. Huku nako pande ya pili sasa, akiwa anatembea pale chumbani, anamwona yule binti ambaye anaitwa Hebube. Na akaja kwa yule shoga yake na mama yake, nataka unionyeshe mama ni wapi alipo. Mimi nitakusaidia, mimi niache, nitakusaidia na kumwaga ugongo ujue, nitakusaidia, naomba msamaha mwanangu, nitakusaidia. Nataka mama yangu, sitaki pesa. Nataka nirudishie pesa kama vile zilivyokuwa, mimi nimuone mama yangu akiwa mzima. Rafiki mbaya sana, namtaka mama yangu. Muda sio mrefu nitakuua. Unajua mimi nitakuwa, nataka mama yangu, sitaki pesa. Sina tamaa yote na pesa, sina mahusiano na pesa. Nataka mama yangu. Mama yenu sasa mimi sikumsisitiza kujitolea kafara kwa ajili ya watoto wake. Mama ndiye akaamua akapata maamuzi makubwa. Hapana, sitaki kusikia hayo hayo. Mimi nataka tu nimuone mama yangu. Anaiweka panga pale, akachukua pesa, ikisha anaondoka nazo. Mama anaangalia kaona tu itakuwa ni ngumu sana. Mama anazidi akiwa anafikiria, namtaka mama yangu, nataka niondoke. Akaona namna sasa alivyoweka panga ndani ya nini, akaondoka. Mama akaona kweli muda sio mrefu kitakuwa kinamramba. Sasa binti si akaja, anaonekana akiwa na hasira kubwa sana, akiwa anataka kuficha zile pesa sehemu ambapo haitajulikana watu wakote zile pesa. Alivyofanya hivyo sasa, kaziweka zile pesa ndani. Alivyokuwa anatembea ghafla, mama akamuonekania akasema, mwanangu, naona kweli unanipambania, naomba tu kama inavyowezekana ficha mbali zile pesa, kwa sababu msigusa hata kidogo, itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu nataka nirudi kwenye maisha yangu. Sikujua kuwa sasa baada ya miaka 15 mtafariki. Sikuwa nataka tu mimi niwapee huzuni kama hii. Naona tu unanipambania mwanangu. Usijali, tafuta tu. Tafuta namna yote tu mimi nisaidie nirudi kwenye maisha yangu, alafu ndio tupambane kawaida, tuone kama tunaweza pata pesa za ukweli. Mambo za ushirikina sio mzuri. Ghafla mama katoweka. Binti anarudi nyumbani anasema kuwa amemwona mama yake. Alikuwa anasema wasile zile pesa kwa sababu mama anataka kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Wanamubishia haitawezekana. Inawezekana. Mama mimi nimemuona na macho yangu mawili, alikuwa anataka turudi kwenye maisha yake ya kawaida. Akasema tusile zile pesa. Ah, unataka kula hizo pesa we mwenyewe. Tutagawana moja kwa moja, 50 kwa 50. Usifanye hivyo, tunataka tule zile pesa. Mama amejitoa kafara kwa ajili ya watoto wake, amezaa, tumeteseka hapo. Nasema ati mama amerudi. Amerudi kivipi? Haitawezekana. Tunataka kurudisha hizo pesa tukule pamoja. Haitawezekana. Pambano pambano, utaleta hizo pesa ama hautaleta? Ilikuwa ni ngumu kusikizana pale nyumbani. Sasa ikabidi wale mabinti wawili waje hapa kwa mganga. Wakahadisia mganga kilichotokea. Mganga akawasikia akasema, muda sio mrefu nimeshaona penye hizo pesa ziliwekwa. Muda sio mrefu nitakuwa nimekuja sasa, naomba tu niondoke kidogo, mwe mnakaa hapa, narudi nije sasa niwaonyeshe zile pesa. Mganga kweli ameshaona pesa penye zimewekwa pale shambani. Movie inatuleta huko nako upande wa pili, Hebube akiwa anaongea na yule mtaalamu wake, yani mganga wake. Wamejua kwa zile pesa umeziweka pale shambani. Ebu ondoka hapa haraka haraka, uende ukaziweke sehemu nyingine zile pesa, kwa sababu madogo zako wameenda kwa mganga. Sasa mganga anaonekana pale sasa pesa zimewekwa, alikuwa tu anataka azitoe zile pesa aondoke nazo. Ghafla sasa Hebube akawa amefika, anamupiga pale hama kitu kizito kichwani. Mganga akaondoka haraka haraka. Hebube anasema, ah, ulikuwa unataka kuiba hizi pesa? Unajua kuu ni mama yangu nimemzika hapa. Namtaka mama yangu akiwa mzima na mnataka pesa. Ebu kama yeye ni mwanaume burudi hapa sasa. Rudi nikuonyeshe mimi. Hebube sasa akatoa zile pesa akaondoka tena akarudi kwa mganga wake. Mganga akamwambia haitawezekana. Naomba kama inavyowezekana mimi nakuambia toka hapa kwa sababu umebakisha siku 3 peke yake. Ndio mama yako akarudi kwenye hali yake ya kawaida, yani akawa mzima. Na hizo pesa zikiibiwa na mtu yoyote, mama yako atakuwa amekufa, hatarudi hata kidogo. Naomba toka hapa uende mjini, alafu hakikishe kama hizo pesa uko nazo. Usitumie hata na shilingi 5, alafu baadaye utakuja huku nikuonyesha namna tutafanya mama yako atarudi kwenye hali yake ya kawaida. Mganga alivyofika pale akaanza kuambia kuwa alikuwa ameona penye pesa zipo, lakini ni kama tu sister yake ako na nguvu zaidi za kucontrol zile pesa. Akawapa bawa sasa pale la nini, akasema mwende mkifika mchukue kwenye mikono mseme tunakutaka urudi ukiwa na hizo pesa, na maneno mengi mabaya matambiko pale wanapewa, ikiisha tu wanaondoka. Huku akiwa wanaondoka, kuna jamaa kawatokea akasema, mama yenu mnataka kumwona akiwa mzima, haitawezekana. Mama anatamani kurudi kwenye maisha yake. Sasa ni kama akawachanganya. Ghafla akaja jamaa mwingine akasema haitawezekana, mnadanganywa. Mama amekubaliana na mizimu kujitoa kafara yeye mwenyewe, alafu mpee pesa.
Na yule sister yenu mkubwa sasa anataka kuwanyang'anya pesa. Msimkubalie kuwanyang'anya pesa kwa sababu mama anataka mugawe moja kwa moja. Si unasikia? Mama anataka tuishi kwa maisha mazuri, lakini ni kama Ebube hataki tuishi kwa maisha mazuri. Haitawezekana. Yaani ameenda kwa mganga akatuma yeye wachawi sasa waje kutudanganya. Ikabidi afike pale nyumbani na kusema maneno, tunataka pesa, tunakutaka, rudisha hizi pesa. Sijui kama atarudisha pesa itakuwaje. Hii ni part 1. Finya eneo subscribe, ikishaguza alama ya kengele inatokea hapo chini. Tuonane kesho kwenye part 2. Chao chao.